Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninaamini mko vyema kabisa wana wa Mungu na mnaendelea vizuri. Kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Naam, leo nataka tuangalie jambo fulani kwa sababu watu huwa wanadhani kuwa siku ya Pentekoste, manake neno Pentekoste ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Watu wengi huwa wanadhani hivyo kuwa Pentekoste ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo manake tu ukishasema tu Pentekoste, mtu mwingine anakuambia ndio ujazo wenyewe wa Roho Mtakatifu. Lakini naomba tuende na jambo moja uweze kulielewa, kwa sababu hapa na kuwepo hapa kwa ajili ya kufafanusha mambo kama haya, kwa sababu Pentekoste sio ujazo wa Roho Mtakatifu, hapana. Isipokuwa Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi na iko kabisa kwenye maandiko, na hapa natumia maandiko pia, ipo kabisa kwenye maandiko. Ukirudi nyuma na kusoma Agano la Kale utagundua kwamba Pentekoste ilikuwa ni moja ya siku za sikukuu za Wayahudi, na ni wao tu hawakuita Pentekoste kwa sababu wao Wayahudi hawakuiita hii siku Pentekoste, kwa sababu Pentekoste ni jina linalotokana na lugha ya Kigiriki, ambapo Kigiriki ndicho kilikuwa kimetumika zaidi kwenye kuandika Agano Jipya. Kwa hiyo manake wao Wayahudi walikuwa wanaita sikukuu ya mavuno, sikukuu ya mavuno au sikukuu ya majuma, na imetajwa sehemu tano katika vitabu vitano vya kwanza kwenye Agano la Kale. Na katika kitabu cha Kutoka sura ya 23 imetajwa, kitabu cha Kutoka 24 imetajwa, Mambo ya Walawi 16 imetajwa, na kitabu cha Hesabu 28 imetajwa, lakini pia Kumbukumbu la Torati 16 imetajwa pia. Je, asili ya Pentekoste ni nini? Pentekoste ilikuwa ni sikukuu za mwanzo wa wiki za mwanzo wa wiki za mwanzo wa mavuno. Pentekoste. Kwa hiyo huko Palestina sasa, ambako Israeli kwa sasa, kulikuwa na mavuno mawili kila mwaka. Mavuno ya mapema yalikuja wakati wa mwezi wa 5 na mwezi wa 6, au mwezi Mei na mwezi Juni. Mavuno ya mwisho yalikuja katika manake miezi inayofuata baadaye. Lakini Pentekoste ilikuwa ni sherehe ya mwanzo wa mavuno ya mapema ya ngano, ambayo ilimaanisha kwamba siku zote Pentekoste iliangukia wakati fulani katikati ya mwezi wa 5 au nyakati fulani mapema wakati wa mwezi wa 6. Ndio maana neno Pentekoste, kwa tunapoongea kuhusiana na Pentekoste, si ujazo wa Roho Mtakatifu, hapana, ila ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi. Kwa kulikuwa na sherehe au sherehe nyingi ambazo zilifanyika kabla ya Pentekoste. Kulikuwa na Pasaka, kulikuwa na mikate isiyotiwa chachu, sikukuu za mikate isiyotiwa chachu, lakini pia kulikuwa na sikukuu ya malimbuko. Sikukuu ya malimbuko ilikuwa sherehe ya mwanzo wa mavuno ya shairi, kwa sababu kuna ngano alafu kuna shairi, mwanzo wa mavuno ya shairi. Kwa hivi ndivyo walivyotambua hizi tarehe za Pentekoste. Lakini tutembee na moja kichwani kuwa Pentekoste, neno Pentekoste ni neno linalotokana na lugha ya Kigiriki, kwa sababu wakati huo, tangu huo, hawa Wayahudi walikuwa hawaiiti Pentekoste, kwa sababu Pentekoste iliangukia kwenye sikukuu ya mavuno. Sasa kulingana na Agano la Kale, ungeenda kwenye sikukuu ya sherehe ya malimbuko na kuanzia siku hiyo ungehesabu siku 50. Siku ya 50 ingekuwa siku ya Pentekoste, siku ya 50, yani kulingana na Agano la Kale. Kwa ungeenda kwenye sikukuu hizi za sherehe ya malimbuko, maana yake ni kuwa ni kuanzia siku hiyo ungehesabu kuanzia Pasaka, ungekuwa unahesabu kuanzia siku 50 mbele, na siku ya 50 ingekuwa siku ya Pentekoste. Kwa hiyo malimbuko ni mwanzo wa mavuno ya shairi na Pentekoste ni sherehe za mwanzo wa mavuno ya ngano. Kwa Pentekoste manake walikuwa wanasherehekea mwanzo wa mavuno ya ngano. Ingawa kwa lugha ya Kiebrania walikuwa hawaiiti Pentekoste, ilikuwa inaitwa sikukuu ya mavuno.
Kwa kuwa siku zote ilikuwa siku 50 baada ya malimbuko, na kwa kuwa siku 50 ni sawa na wiki 7, kila mara ilikuja ni wiki ambayo baadaye kwa hiyo waliita sikukuu ya mavuno au sikukuu ya majuma. Sasa kabla sijaenda kukusomea pale ambapo ndipo tumeona kuwa ilikuwaje Roho Mtakatifu ameshuka kwenye hii siku, nataka niendelee hapa. Kwa nini Pentekoste ni muhimu kwa Ukristo? Kwa sababu Wakristo wa kisasa, manake tunapoongelea wa kisasa, ukiacha Agano la Kale, huadhimisha Pentekoste si kama tu sikukuu ya mavuno, lakini ukumbuka wakati Roho Mtakatifu alipolishukia kanisa au alipolivamia kanisa kulingana na kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2. Kwa hiyo mambo haya ni mambo ya msingi. Ndio maana unaona hapa Yesu Kristo anaposema kuwa lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia, kama jinsi ambavyo Yesu Kristo alivyokuwa anaongea kabla hajapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo tukio hili la Agano Jipya pia ni muhimu kwa sababu linatimiza unabii wa Agano la Kale katika Yoeli 2:28-29 anaposema itakuwa siku za mwisho wana wenu na binti wenu watatabiri na Roho wa Mungu atashuka, roho ya Mungu itashuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua. Na anasema hivi kwenye hiki kitabu cha Yoeli, anasema na baadaye nitamimina roho yangu juu ya watu wote, wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Hata juu ya watumishi wangu wanaume kwa wanawake nitamimina roho yangu siku ile. Kwa alama hii katika historia kwa kweli ni yale ambayo watu wengi wangesema hiyo ndio wakati ambapo kanisa sasa linazaliwa. Hapo ndipo maelfu wanapoingia katika imani, na inatokana na dhehebu hili dogo la waamini waliomfuata rabi wa Kiyahudi kutoka Nazareti ambaye alikufa na kufufuka tena, na ghafla kanisa linaibukia katika utamaduni huo, tunaweza kusema hivyo. Na ghafla ni ile nguvu isiyozuilika ambayo hakuna mtu anaweza kuikataa tena. Yani kwa Pentekoste imechukua umuhimu mpya kwetu. Ni wakati mmoja na ni kumbukumbu, ni kumbukumbu si tu kwa ajili ya kihistoria, sasa ni ukweli ulio hai na wakati huo ambapo Roho wa Mungu anaonekana kushuka. Kwa Roho wa Mungu ndiye aliyeshuka siku ya Pentekoste ambayo ndio tunayoiangalia hapa. Na mwingine anaweza asielewe sana, lakini Pentekoste ilikuwa ni sikukuu za Wayahudi. Kama leo hii tungeweza kusema hata katika mataifa yetu kama sikukuu za Muungano. Umeona muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambapo tumetengeneza Tanzania, ndio kwenye hiyo siku sasa Roho Mtakatifu ashuke. Kwa maana yake sasa kwa leo ingekuwa ni leo ameshuka, kama kwa kwetu hapa, maana yake hii ingeitwa siku ya Muungano. Ndicho tunachokiita siku ya Pentekoste. Naomba nikusomee hapa kitabu cha Matendo ya Mitume nikiwa namalizia kwa andiko hili. Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Unaona, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, manake hii ilikuwa ni siku ya sikukuu. Na ukumbuke neno Pentekoste nimekuambia ni lugha ya Kigiriki, kwa sababu hii kwa Wayahudi au kwa Kiebrania haijulikani kama siku ya Pentekoste. Kwa Wayahudi inajulikana kama sikukuu ya mavuno. Anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo na nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu, kwa sababu wamekuja kwenye hizi sikukuu kusherehekea hizi sikukuu za mavuno, sikukuu ya mavuno. Mstari wa 6 anasema basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia katika kila mtu Lugha yake tuliyozaliwa nayo? Kwa sababu kumbuke hao wametoka mataifa mbalimbali na wao wapo kwenye hizi sikukuu. Kama hapa kwetu tunapokuaga na zile sikukuu za Muungano, unakuta tunawaalika watu kutoka mataifa mbalimbali. Watu wametoka Burundi, wengine wametoka Rwanda, wengine wametoka Kongo, wengine wametoka Kenya, wengine wametoka Ethiopia, wengine wametoka wapi. Sasa wasikie watu wanaongea, Watanzania ambao wanajua, hawa Watanzania wanajua Kiingereza na Kiswahili, lakini wasikie wanaongea kwa lugha za Kirundi, wasikie wanaongea kwa lugha za Kihutu, lugha za Kitutsi, wasikie wanaongea kwa lugha za Kikamba, wasikie wanaongea kwa lugha za Kijaruo, wasikie wanaongea kwa lugha za hivyo na wengine pia. Kwa hiyo ndio maana sasa hapa mstari wa 8 anasema imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Mstari wa 9 anasema Waparthi na Wamedi na Waelami, wao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Matendo makuu ya Mungu. Nasema wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana maana yake nini mambo haya? Kwa sababu ilikuwa ni kwenye siku ya nini? Ilikuwa ni kwenye siku ya Pentekoste. Kwa hiyo siku zote ukisikia ni siku ya Pentekoste, manake ni sikukuu ya mavuno. Pentekoste ni neno kutokea kwenye lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo wengi wanavyodhani kuwa Pentekoste ndio ujazo wa Roho Mtakatifu. Hapana, Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ambayo ilikuwa ni sikukuu ya nani? Sikukuu za Wayahudi, au tunasema ni sikukuu za nini? Sikukuu za mavuno. Kwa hiyo ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya mavuno. Ilikuwa ni majuma 50 mara baada ya Pasaka. Kwa hiyo ungeweza kuhesabu baada ya Pasaka majuma 50 mbele zilikuwa zinafuata ni sikukuu za mavuno ambazo walikuwa wanakutanika pamoja. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kwa elimu hii, kwa sababu tunaweza kujua, tunaweza kuelewa vizuri zaidi. Nakushukuru sana, asante sana.